Menu, the boxing extravaganza that we'll have on the 26th. I have some of them here. Maybe you just walk me through. What is the biggest match that will be there? Is this the biggest match? Because we have Aziz Colombo, who will be playing against Charles Kakande. What are we expecting in this match? Yeah.
Hiyo fight itakuwa mzuri sababu Aziz anatoka amateur anakuja pro. Hiyo ndio debut yake, fight yake ya kwanza kwa professional. Kakande ni veteran ambao amecheza hii professional mwaka kadhaa kutoka Uganda.
Uganda against Kenyans.
Yes.
Boxers wa Kenya na Uganda unawacompare aje?
Boxers wa Uganda pia ni wazuri, ni wazuri sana. Lakini wa Kenya pia ni wazuri.
Anatoka professional, anatoka amateur anaenda kuwa pro.
And professional. Yeah.
Hiyo transition ndio yenye tulikuwa tunaongea, hai happen sana as much as watu wana expect kuona amateurs wengi wakiturn pro.
Yeah, I happen sana because now wengi wanaogopa. And then venye alisema ma coaches pia wengine hawataki maboxer wao turn pro. Yeah, but now hapo ni boxer anaumia. Haumii tu only kama uko na kazi. Whereby labda uko kwa jeshi, polisi ama prison. Yeah, that is why now uko na kazi. But kama Aziz ako prison, whereby I appreciate sana. Narudisha thanks sana kwa watu wa prison kwa kukubali vitu kama hizo zifanyike.
Kwa nini boxers wanaogopa kuturn pro? Tukiongelea Aziz, tulikuwa na Aziz jana, nakumbuka vile alisema he is determined that he wants to do it for him.
Kuturn pro au macoaches wako kwa amateur ndio wanaharibu. Ndio wanaambia boxers turn pro. Pro sio boxing utasema ati mimi ni mtu wa standard 7, mimi ni mtu wa form 4 ndio sijui nitapelekwa wapi. Pro ni mkono yako ndio itafanya kazi ndio uende hiyo Ulaya. Bora rekodi yako ni mzuri, utacheza na uende mahali unaenda. Na naomba hao macoaches wa amateur wakuwe na understanding kama ya Ken Otieno.
We'll continue this conversation about the amateurs and also the pro boxers and what is expected from them. But remember that today the late Baringo South MP.